Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tukupashe tulokuandalia. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi. Tunaanza na taarifa kwamba serikali ya Makueni imewapa kandarasi za kudumu wafanyikazi 216 wanaohudumu katika idara mbalimbali kwenye wizara ya afya katika kaunti hiyo. Hafla ya kuwapokeza barua za kandarasi hiyo ya kudumu inafanyika hii leo katika hospitali ya kinamama na mtoto mjini Wote na itaongozwa na gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Jr. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Michael Mutinda atufahamishe mengi kuhusiana na shughuli hiyo.
Naam, asante sana Mwanahamisi, na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa mjini Wote, kaunti ya Makueni, na hapa ni hafla ya utoaji barua za kupewa ajira ya kudumu, na kama mpiga picha wangu ataweza kuonyesha hapa, hawa ni maafisa wa idara mbalimbali. Kuna maafisa wa kliniki, kuna wale wauguzi, kuna maafisa wa lab ambao hao wote wamekuwa wakihudumu chini ya mpango wa kandarasi hapa kaunti ya Makueni, na hii leo 216 wa hawa maafisa watakuwa wanapata ajira ya kudumu, na ni swala ambalo limekuwa likisukumwa kwa muda mrefu, kwa sababu ikikumbukwa kwamba kumekuwa wale watetezi wa vyama mbalimbali vya kutetea wafanyikazi hao wamekuwa wakisukumia kuhakikisha kwamba wanapata kazi hii ya kudumu, na tunataka tuungane na waziri karibia hapa. Huyu ni waziri wa masuala ya afya hapa kaunti ya Makueni. Anzia na jina waziri, na utuambie hafla hii iko vipi, ni kina nani ambao wananufaika na mpango huu wa kazi ya kudumu?
Kwa majina naitwa Joyce Mutua na mimi ndio waziri wa afya Makueni County, na leo tuko na event ambaye ni mzuri sana ya kuona ni vipi wafanyikazi ambaye wamekuwa wakifanya kazi on contract terms, wengine kutoka 2016 watakuwa converted to permanent and pensionable. Kwa hivyo ni kitu ambaye tumekuwa tukifikiria kama county government vile tunaweza kuwa convert into permanent and pensionable, na hivi sasa tumefanikiwa kufanya hivyo, tumeweka katika budget na sasa tunawapea hizo barua za kufanya kazi wakiwa permanent and pensionable, na hiyo itahakikisha kwamba wakati wanafanya kazi wamekuwa na akili ambaye imetulia, kwa sababu anajua ako na kazi, sio ati contract ikiisha nitapata kazi ama sitapata kazi. Watakuwa wanajua wako na kazi permanent, na hiyo itawapea kuhudumia wana Makueni na wale wengine ambaye watatembelea vituo zetu za mahospitali vizuri, watapata kuhudumiwa vizuri wakiwa staff wako motivated, na pia inawapea nafasi ya kuendeleza career zao kama wahudumu katika hii sekta ya afya. Kwa hivyo tunafurahia laboratory technicians, nurses, hata wale support staff wanafanya na maofisa wa afya, wawe ni madereva, wawe ni wale wanafanya supply chain, au wote tumewatreat kama timu moja ili waweze kupata terms mzuri ambazo ni za kuona kwamba wamefanya kazi vizuri.
Waziri, tunajua masuala ya bajeti na fedha humu nchini ni swala ambalo ni tatizo kubwa. Na hususan tumesikia mara nyingi kaunti wakilalamika kwamba hakuna fedha ama zinacheleweshwa. Labda mmeweka mikakati gani ya kuhakikisha kwamba hawa wameingia kwenye mfumo huu wa kazi ya kudumu, lakini hawatakuwa na matatizo, na labda kama kuna wengine wamebakia, labda kuna nini ambalo mmewekea wale ambao bado wako katika kandarasi?
Tumehakikisha kwamba wakati tunapitisha hii iwekwe kwa permanent and pensionable. Tayari tulikuwa tumeiweka kwa bajeti. Kwa hivyo bajeti yetu ya mwaka wa 25-26 tayari imejumuisha mishahara ya hawa katika hiyo bajeti. Kwa hivyo hakutakuwa na kuchelewesha, watalipwa kama wafanyikazi wengine wa county government.
Labda sijui na la kuongeza afisa, tumalizie.
Asante sana kwa majina, naitwa Daktari Harvey Mulei Mbithi. Mimi ndio katibu wa afya, yule anasimamia wahudumu wa afya na zile kazi zingine za afya katika hii kaunti ya Makueni County. Na leo imekuwa ile siku muhimu sana kwetu kama county government ya Makueni, kwa sababu tumekuwa kwa muda mrefu na wafanyikazi ambao walikuwa wameajiriwa na wafanyikazi ambao walikuwa wanapata kazi kwa zile terms zinaitwa contracts. Na hizi kazi ni kazi nzuri kwa sababu ni wamekuwa wakiona wagonjwa sawasawa na wale wafanyikazi ambao tumewapatia kazi za permanent and pensionable, lakini kwa sababu zile vitu tunaita working conditions zimekuwa na shida kwa sababu hawa wanalipwa fedha tofauti kulingana na wale wengine, alafu terms of condition pia ziko tofauti. Na tumekuwa tukiangalia hili Jambo kwa muda mrefu, especially Governor Mutula Kilonzo Jr. alipochukua usukani, alisema ya kwamba lazima tutafute njia mwafaka ambayo itasaidia hawa wananchi wote wa Makueni County upate hakuna tofauti ya yule nurse ameajiriwa kwa contract na yule nurse ambaye anafanya kazi kama permanent and pensionable, kwa sababu mgonjwa akija pale hawezi tofautisha. Kwa hivyo tunataka upate tofauti haiko katika wahudumu wa afya na haitakuwa katika wananchi ama wagonjwa wale wanakuja hospitali. Jambo lingine nataka kusema leo ni kwamba tuna convert nurses 50, wale tunaita clinical officers 24, tuna convert lab officers 18, tuna convert pharmaceutical technologists 12, psychological counselors 11, emergency medical technicians 4 na wale wengine wanafanya kazi katika idara ya afya. Kwa hivyo sisi kama kaunti ya Makueni tunataka kusema tuko pia na wafanyikazi wengine kama wale wa UHC na tunajua wao wameajiriwa under national government, lakini pia tunahisi ama tunashawishi national government ifanye vile Makueni imefanya kwa kuconvert wale UHC staff wote wale wako kwa hii Kenya into permanent and pensionable, upate hakuna tofauti ya mfanyikazi wa Makueni na mfanyikazi yule ameajiriwa under UHC ama contracted terms.
Na asante Mwanahamisi, ni kauli hizo za wakuu hawa wa idara hii ya afya hapo, na wameweza kuguzia kwamba wana imani kwamba hafla hii itaweza kuhakikisha kwamba hawa ambao wamenufaika hii leo watakuwa wanaweza kufanya kazi kuwa rahisi na kuboresha huduma hii.
Maybe ungeona beneficiary mmoja.
Kutoka kaunti ya Makueni sina la ziada. Mimi naitwa Michael Mutinda. Mwanahamisi.
Naam, asante sana Mutinda kwa taarifa hiyo. Tukiangazia mengi.